Hey, nasikia manyoya kusimama, giza la funga koo. Jina langu halisemwi kirahisi, mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku, nafua udongo kwa vidole, harufu ya udongo mweusi inajaa kwenye mapafu pole pole. Majina yenu yameandikwa, sio kwa kalamu, kwa koleo. Nikita roho zako gizani, zinajibu kwa dira ya zero. Mchimba makaburi, niko chini, si juu. Unapolia kwa magoti, ndio naanza kuchimbua. Chimba makaburi, sauti na kufuata tu. Ukifunga masikio yako ndipo na kuimbia juu. Jina langu halisemwi kirahisi, mchimba makaburi.
Kwa kipande cha dunia wanasahaulisha huruma.
Mwanangu ni huyo huyo mmoja. Kaambia nini ndugu zake mwanangu?
Poleni sana jamani. Poleni kwa msiba.
Semeni siri, ni mipango ya maisha, lakini machozi yanajaza sahani za kifahari. Mungu kalia juu, sisi tunalia chini. Dunia yao tamu, mioyo yetu michungu. Binadamu wabaya wanauza hata damu kwa cheo kidogo, kwa kicheko cha sumu, kwa kipande cha dunia wanasahaulisha huruma. Ama kweli binadamu wabaya.
Ah, mchimba makaburi huyo. Eh, bwana vipi?
Fresh kama gani?
Ni sehemu gani Israeli kapita siku ya leo eh?
Hapo kati hapo kwa mzee Maulidi, yule mtoto wake wewe.
Hussein huyu huyu ninayemjua mimi kijana machachari, kila akipita barabarani anaanza nyumba ya kwanza mpaka ya mwisho anasalimia hii. Da! Alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda. Da! Sema poa, sema kaka, nataka nikuchane hiyo kazi unafanya wewe, mimi moyoni wangu siafiki kaka, shida nini?
Kimwiko katika maisha kila mtu ana utafutaji wake, tunaelewa. Kuna dada zetu wanajiuza, kuna wengine wanakaba tena, kufikia hatua kuna wanaume pia wanajaa nyuma, yote kwa sababu ya kutafuta riziki. Mimi riziki yangu iko hapa, ambayo naona kabisa napata kihalali.
Hata kama kaka, sio kazi ya kwenda kuchoma makaburi. Sipendi yani, mimi pale twende kwenye kijiji changu pale Chanika, nataka mfanyakazi huyu mmoja tuchakalike pale, chochote tukipata tunagawana sisi vijana tunasaidiana.
Mimi naona hata hii pia inakidhi mahitaji yangu, haina haja ya kufanya kazi.
Ah kaka, sio wewe una rafiki na Israeli ukwenda kuyapanga kuja kutuua sisi kaka. Kaburi lako uchimbi, Mimi nakwambia ukweli na mimi naondoka, ndio nishakwambia.
Jina langu halisemwi kirahisi, mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku, nafua udongo kwa vidole. Haru
Mchimba makaburi. Oa.
Samahani ndugu yangu.
Vipi mwanangu? Saa 8.
Acha tu ndugu yangu, nimefiwa kaka. Nakuomba kaka. Kaka yangu amefariki kaka. Nahitaji huduma yako kaka yangu. Kama unavyojua, tunahitaji tukazike mapema kama inawezekana usiku huu ndugu yangu ukafanye kazi ya kuchimba kaburi la kaka yangu, nakuomba.
Sawa. Ila vipi kuhusu advance yangu?
Ndugu yangu, nimeshindwa kuja hata na hela kaka, nimevurugwa. Kuhusu malipo ndugu yangu, kesho la tukimaliza kuzika au kabla hatujazika utaniona mimi, nitakupatia pesa yako au yule ndugu yangu. Nakuomba sana kakaangu, nakuomba.
Sawa. Maana watu wengine wanakuja kama ulivyokuja wewe, wanakuja na maneno mazuri, lakini ukishamaliza kazi yao utaanza kusikia oh, ngoja tumeweze kuzika, mara ngoja tumalize kikao cha mwisho, wanabaki kukuzungusha. Mimi sasa kazi za undugu sitaki kabisa. Yaani bora tu mtu anipe hela yangu nifanye kazi.
Ndugu yangu, ndugu yangu, umesema watu wengine kaka, tofauti na mimi ndugu, nakuomba. Mimi lazima ukitendea wema wako lazima mimi niulipe ndugu yangu. Nahitaji sana huduma kaka, ndio maana nimekuja usiku wote kaka, saa 8 ndugu yangu, nakuomba kaka.
Sawa, ngoja nichukue vifaa vyangu nitaenda.
Sawa kaka yangu, nakutegemea kaka.
Sawa.
Kila la heri ndugu yangu, nakutegemea kaka.
Kwa kipande cha dunia wanasahaulisha huruma. Ama kweli binadamu wabaya.
Vipi sisi? Mbona tangia asubuhi nakuona maeneo ya makaburini mpaka sasa hivi usiku? Kwani wewe uogopi?
Nitaogopaje wakati niko nyumbani kwangu?
Una maisha nini sana nyumbani kwako?
Nimekuja kupunga upepo.
Ah. Ila sio vizuri mtoto wa kike kama wewe kama makaburini. Ni hatari kubwa sana. Hao ndio mnaumizwa na mapenzi. Maana mkiumizwa tu kidogo na mapenzi, hamchewi kujinyonga au kuwa na mawazo.
Cha sumu kwa kipande cha dunia, wanasahaulisha huruma. Ama kweli binadamu.
Pole mdogo wangu, najua maumivu unayopitia, lakini ukumbuke kwamba mimi niko pamoja na wewe. Wewe ni ndugu yangu wa damu, tumezaliwa wawili tu. Kwa hiyo maumivu unayopitia wewe na mimi naumia hivyo hivyo. Usifikiri kwamba sijali. Angalia jitihada tulizofanya pamoja, tumemtafuta kila kona, kila sehemu, hatujampata mwanangu. Na inawezekana pengine yuko huko kwa mabwana zake anakula starehe. Pengine huyu mwanaume mliopokea mahali yeye hakumpenda kabisa, na ndio maana ameenda kwa mwanaume anayempenda. Kwa hiyo cha msingi hapa mimi nachokuomba mdogo wangu, ili kufuta fedhea na aibu tutakayoipata kwenye familia yetu, na kuomba Mchecheto ashike nafasi ya Shasha ili kuondoa hiyo aibu.
Nitampata tu.
Tumeshamtafuta kila kona, kwa ndugu jamaa na marafiki wote tumeenda, hatujampata. Mpaka mochwari nimeingia, hatujamuona.
Nitampata, nitaulizia kwa ndugu jamaa.
Sasa mimi nakuomba ulifikirie hicho nilichokwambia, kifikirie na kiingie akilini mwako, la sivyo tutapata fedhea. Mwanao pengine anakula bata huko kwa wapenzi zake, sisi tunahangaika kutafuta, maanake tumeenda mochwari hatujampata, tumeenda polisi hatujampata, kwa ndugu na majamaa hatujatafuta, tumetafuta kote hatujampata. Unafikiri atakuwa wapi kama hajakuwa kwa mabwana zake anakula starehe zake, sisi tunahangaika. Haya mdogo wangu, mimi nakuachia umweke, ifanyie kazi. Niko ndani ni.
Wanasahaulisha huruma. Ama kweli binadamu wabaya.
Mtume kazaliwa Maka kwa baba yake na mama yake. Alipokuguziwa Mtume alihama, alihamia Madina Allah. Oh, Mtume kazaliwa Maka kwa baba yake na mama yake. Alipokuguziwa Mtume alihama, alihamia Madina Allah.
We sister vipi? Mbona umenifuata pale nyumbani kwangu? Kwanza umepajuaje? Alafu sasa hivi sitaki sana mazoea na watoto wa kike. Si unanielewa? Maana yenyewe mnaweza mkaniletea matatizo. Mwenyewe maisha yangu magumu. Unaweza kama mke wa mtu huko mgombana na mume wako kuja kunifuata kwangu uniletee matatizo. Mimi sitaki. Matatizo yangu mwenyewe yananitosha. Sio kisa tumekutana makaburini usiku basi ukaanza kuniletea mazoea. Sitaki. Si unanielewa dada? Mimi nishachoka kabisa sasa hivi. Sitaki kabisa mazoea na watoto wa kike. Wewe kama vipi nenda kwenu.
Mchimba makaburi. Vipi rafiki yangu, unaongea nani hapa?
Haoni kama nilikuwa naongea na mtoto wa kike hapo?
Mtoto wa kike yuko wapi hapa? Mwanangu ushaanza kupagawa eh?
Kwani hujamuona kuna mdada alikuwepo hapo?
Mtoto wa kike gani unaongea naye mwanangu au ushachanganyikiwa? Unajua mwanangu tutakukosa eh. Angalia pigo zako unazoleta, uongei na mtu unaongea ongea, tutokea kule natokea na kusikia unajua.
Kwa hiyo maisha mimi chizi hapo.
Sio na kuona chizi. Wewe unaongea na nani sasa? Au toka kazi uliofanya jana ndio leo inakupagawisha. Cheki kwanza nguo hujabadilisha, yani zile zile. Vipi rafiki yangu, au una hela nikulipe lako? Ngoja kwanza nikulipe. Naona ushachanganyikiwa rafiki yangu, au njaa inakusumbua. Kabisa ndio nakukosa ni kabisa unapoelekea huko.
Jina langu
Naangalia mwanangu. Mwaka huu sidhani kama watu watakufa. Mimi naenda zangu.
halisemwi kirahisi, mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku, nafua udongo kwa vidole.
Vipi mwanamke mwiko?
Da, safi mjomba.
Ah, naona mambo mengi wapi?
Ah, Mi blaza naenda hapo kwa blaza mmoja anaenda kibeseni mwanangu.
Kweli mwanangu, sasa hivi haonekani. Naomba kutafuta sana.
Sasa unatafuta mwanangu, mimi niko muda wote nyumbani mwanangu, nimelala kabisa yani sina kazi sasa hivi.
Kuna matatizo yananikuta, kuna mdada fulani huwa ananitokea mweupe.
Kama yapi? Yupoje mweupe ndio.
Ananitokea mara kwa mara, sijui anataka nini.
Sasa we blaza, nakushangaa akili unazo, alafu wewe mwenyewe hapo ukiangalia hivi unamjua blaza mmoja anamuita Blaza Antoni, Blaza Antoni hivi mshikaji mmoja kapata ba ba kapata hela kapata mchumba za la mentali baba. Wewe mchimba makaburi mwanangu. Mimi nakushangaa shida nini?
Yaani shida kimwiko, mazingira yenyewe anatokea ni ya kutatanisha sana.
Kama yapi kichakani polini?
Bora ingekuwa kichakani au porini. Sehemu yoyote ile anaweza akatokea. Na sijui unanisaidiaje.
Kukusaidia mimi hapo mimi sina la kukusaidia, nikusikilize unavolopoka maneno yako, nikusikilize Lopoka.
Yaani mdada mwenyewe muda anaotokea haijaishi nipo na nani. Anatokea sehemu yoyote ile. Na kila nikijaribu kumuongelesha anijibu chochote.
We kubali tu kama kakutokea, kubali tu, tuite hata mashemeji nini, shemeji hivi utake hata tupate baba vipi?
Umekuja tena?
Nani?
Kwa hiyo unataka nini? Niambie basi. Shida yako nini unataka? Ongea mradi nijue.
Kule mwanangu wewe zemte.
Muda wote unatokea afu ongei chochote. Eleza shida yako mradi niweze kukusaidia.
Hapo unaongea na nani sasa?
Si huyu hapa mdada mwenyewe.
Mimi mzima baba, macho mazima haya.
Kwa hiyo kimwiko mimi chizi hapa.
Wewe chizi kabisa, huna akili, useless kabisa nikwambie hivyo.
Mdada mwenyewe ndio huyu nilikuelekeza, mdada fulani hivi mweupe mwembamba, si ndio huyu?
Baba, nini sasa?
Amepotea, umemwona?
Tena nani?
Kimwiko, jaribu basi kunielewa.
We blaza, hapo ulipo tukupeleke Milembe, mganga akuchezecheze kidogo. We sasa hivi wewe mwanangu akili kidogo na hiyo akili ya kuchimba makaburi ndio inakupa hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi kimwiko uniamini.
Kaa hivyo hivyo pumbavu wewe. Ah, sijui unaenda huku. Siku nyingine usiniite kwenye shoti zako za kipumbavu. Nyo.
Jina langu halisemwi kirahisi, mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku.
Vipi mwanangu leo?
Fresh kama mwanangu.
Kama kawaida, vipi harakati?
Harakati good, japo sio sana kwa sababu da nimetokea huko mwanangu, tumetimliwa na polisi kichizi.
Yaani mwanangu nina vipengele kibao yani. Kuna matatizo yananikumba hapa hata sijui nafanyaje. Kuna mdada fulani hivi ananifuatilia mweupe hivi. Na cha ajabu zaidi huwa sometimes anatokea hata mbele za watu, sijui nafanyaje.
Yaani unavyoniambia mdada anakutokea, sijui mdada, sijui jini, yani hapo unakuwa sikuelewi. Kwa sababu masuala ya kutokea nayo masuala ya kwenye movie ujue. Unavyoniletea masuala ya kutokeana live mji huu nakuwa sikuelewi. Kwa sababu masuala hayo masuala ya kwenye Bongo Movie haya. Tukiangalia Bongo Movie ndio tunaona fulani kamtokea fulani sijui hivi na hivi selenge kibao. Ila sasa mimi unavyoniambia mdada anakutokea na kutokea kwenye ndoto au vipi?
Mwanangu, hii si movie wala si ndoto. Hii ni kweli. Na sijui unanisaidiaje.
Yaani wewe umuone jini, wewe hapo wewe. Umuone jini afu watu sema mwanangu kazi hizi kazi zako za makaburi hizi achana nazo. Kwa sababu wewe haiwezekani eti live maisha ya ukweli mtu akae tu aanze kutokea wewe tokee wewe umekuwa naye.
Umekuja tena? Kwa hiyo unataka nini? Niambie basi.
Mkenya. Oya kaka. Oya. Ah, huyu kapagawa huyu. Mwanangu mimi nakwambia kazi zako za makaburi hizo achana nazo hizo.
Amekuja tena.
Unapagawa. Wewe nisikilize mimi. Wewe unapagawa, wewe mimi nakujua.
Kazi za makaburi hizi ziache. Hizi kazi za wazee hizi. Mimi nakwambia kweli kaka. Mkenya, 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 nimekuita mara tatu. Kazi hizi achana nazo. Mwanangu, bora uwe nini pusha. Ila hizi kazi za makaburi hizi, achana hizi kazi za wazee hizi. Hizi kazi hizi achana nazo. Unapagawa na watu lazima watakuona chizi. Na sio chizi, wewe kweli unakuwa chizi. Unapagawa kweli wewe. Wewe nisikilize mimi. Si tumekuwa wote mji huu, wewe unapagawa. Hizi kazi ziache. Achana nazo kabisa. La sivyo ndugu yangu, tutakuona sasa hivi unaokota makopo. Mimi nakwambia mwanangu.
Hey, nasikia manyoya kusimama, harufu ya udongo mweusi inajaa kwenye mapafu pole pole.
Wewe mdada. Wewe demu. Uko wapi? Wewe nimekuja kwa sababu yako. Haiwezekani kila siku unanitekea mpaka wenzangu wananiona mimi chizi. Wanataka kunifahamu sina akili au? Eh? Yaani unanitekea afu ongei chochote na maisha nini? Sasa nimekwambia hivi, mimi leo nimekuja kwa sababu yako. Haiwezekani mtaani mimi sasa hivi watu waanza kuniona mimi chizi. Kwani wewe nani? Nimekuja. Oe. Wewe Kishandu. Mbona utekei? Eh? Ah, au sio? Umejificha. Sasa mimi nakwambia hivi, ukijifanya muda wote na hivyo unaitokea kama itibaria, mimi nakukata miguu hiyo. Sinajificha baridi, najua tu siku utaleta shobo. Oya.
Mama Kaburi,
Kwa hiyo ushamaliza kujificha. Wewe ndio mama ujitokeze au sio? Kwa hiyo muda wote mimi nakuita, uko unasikia leo kwa makusudi. Sikiliza. Mambo uliyofanya kule mtaani kwangu nimeachoka. Marafiki zangu na washikaji zangu wote wananiona mimi taira. Mimi chizi. Haiwezekani wao hawakuoni mimi nakuona. Imekaaje hii? Au wewe waitimalia?
nahitaji muda wako mchache unisaidie, nina shida.
Muda wangu? Wewe muda wangu wa nini? Wewe kama nani mpaka uhitaji muda wangu?
Naomba niongee na wewe.
Sawa. Ila una muda mdogo sana kuongea na mimi kwa sababu nina mambo yangu ya kufanya.
Siku ya kwanza nilipokuona na nilipogundua kuwa umeniona, niligundua kuwa una nguvu ndani yako, nguvu ambazo watu wachache sana wanazo hapa duniani, na ndio maana nikawa nakusumbua mara kwa mara ili unisaidie. Mimi unayeniona hapa ni mzimu, sio binadamu wa kawaida.
Mzimu?
Ndiyo, ni mzimu, nilishakufaga.
Mimi ninavyojua mtu akifa hizi kuishi tena. Kwa nini wewe?
Ni mambo makubwa yaliyotokea hapo nyuma ndio yalonifanya niwe hapa.
Leo ni mimi ninayelia kimya.
Eh, shemeji. Habari? Kwema za siku? Njema. Hawajambo nyumbani?
Naendelea vizuri, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu.
Ah, na si nzuri.
Ya, za siku nyingi. Muda sasa.
Ni kweli shemeji, tangia rafiki yako afariki hatujaonana muda mrefu.
Shemeji, mihangaiko ni mingi. Tunapambana huku na huku kwa ajili ya maisha. Na unakumbuka Twalibu yule mwanangu?
Mwanao?
Ndio.
Namkumbuka eh.
Mwanangu anataka kuoa.
Anataka kuoa?
Ndio, anataka kuoa.
Ah, kakua eh.
Tumekuza, ashakuwa mkubwa.
Ndio.
Na amenipa jukumu nimtafutie mchumba. Amenipa jukumu nimtafutie mchumba na Nimekaa nimefikiria namna ambavyo tuliishi familia yako na familia yetu vizuri, tunafahamiana vizuri, nikaona Sasha anamfaa.
Sasha wangu?
Eh, anamfaa sana.
Ni jambo jema hilo shemu.
Jambo la heri.
Jambo la heri sana.
Jambo jema, jambo la heri.
Jambo zuri sana.
Jambo la heri. Mimi nikaonelea hivyo, sijui unalichukuliaje shemeji.
Mimi namshukuru Mungu kweli. Na yaani nashukuru nimelichukulia ni kwa uzito, nashukuru kwa sababu tunajuana, itakuwa hamna shida.
Sawa. Sawa, mimi nakushukuru shemeji. Uwe na siku njema.
Haya.
Haya, asante.
Kesho ni wewe, kilia kwa hasira. Wanaapa mbele ya jua, usiku wanafeka kwa tamaa za udongo.
Umeshamaliza kuunga maharage?
Tayari mama.
Mchele umeshamaliza kuchambua?
Nimeshachambua mama.
Hivi unamkumbuka Twalibu?
Twalibu? Twalibu yupi mama?
Ndiyo. Yule mliyesoma naye?
Yule tulikuwa tunagombanaga shuleni?
Ndiyo.
Ndiyo namkumbuka.
Jana tumekutana na baba yake, kaniambia Twalibu anataka kuoa.
Twalibu ataka kuoa?
Ndiyo mwanangu anataka kuoa.
Mwanamke atakuwa na bahati sana atakayemuoa, maana Twalibu alikuwa mkarimu sana shuleni.
Na baba yake kaniambia anataka kuoa wewe.
Anataka kunioa mimi?
Ndiyo.
Ni kweli mama?
Ndiyo mwanangu.
We mama umelifikiriaje?
Mi naona ni vizuri kwa sababu yule mbaba tunajuana, hata baba yako aliyefariki walikuwa wanajuana na yule mbaba. Mi naona jambo la heri.
Kama we mama umekubali hilo swala, mimi sina pingamizi mama.
Nakushukuru sana mwanangu. Kaendelea na kazi zako.
Haya mama.
Binadamu wabaya,
Ndugu zangu karibuni sana. Karibuni sana, mlituahidi mtakuja, hatimaye mmefika hapa. Nashukuru sana kwa ujio wenu. Asante sana.
Asante, tunashukuru kwa kukaribisha na Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kufika. Jambo la kushukuru kwa sababu tujalia afya. Kwa tumefika, tumeleta amana kama tulivyokubaliana, na kitu tulichokubaliana 800,000 tumeleta yote.
Asante sana. Ndugu Endelea. Asante sana. Nashukuru, nadhani wenzangu hapa wameona. Wameona kabisa. Nashukuru sana kabisa. Asante sana. Wenzangu tumeona wote hapo, imekamilika na hamna tatizo. Najua jambo letu hilo linakaribia kukamilika kabisa kama imeshafika hatua hii.
Tunaukabidhi hapo, na tungependa kuwaomba tutaje tarehe ya harusi. Sisi katika familia walioagiza wameagiza ile tarehe mwezi wa 6 tarehe 25 ndio tuliopendekeza hivyo, kwa sababu sisi tumeomba kwa hiyo na nyinyi mtatuambia pale sio wasemaji ni sisi tu, na kwa sababu ya mimi nipo nyuma na wakilisha wao.
Naam. Kwa hiyo hapo umeupanga, hiyo haina shida. Na haina shida kabisa. Kuwa bwana mmepanga nyie, sisi bwana tutamfikishia binti kabisa. Tutamfikishia ujumbe kwamba umepanga tarehe hii hapa, binti mwenyewe atupe majibu kwamba hiyo inawezekana ama haiwezekani. Kwa hiyo kutoa tarehe nini majibu hapa hapa kamili haiwezekani. Shukuru sana.
Asante sana.
Shukuru sana.
Basi asanteni sana.
binadamu wabaya. Waseme ni siri, ni mipango ya maisha.
Hivi mwanangu, umeelewa kilichoendelea pale ndani?
Sijaelewa chochote, naona mnagawana hela tu kiukoo.
Sasha pale amekuja kutolewa mahali, amepata mwanaume huko nchi za nje.
Sasha huyu huyu anayeshinda humu ndani anataka kuolewa. Basi vizuri shoga yangu kama anataka kuolewa.
Kwa hiyo umefurahia?
Ndio sasa kuna kitu cha kuonea aibu au kuonea haya, kitu kizuri mwenzetu anaolewa.
Wewe na Sasha mzuri nani?
Sasha hakupati kwa chochote. Idara zote mwanangu umekamilika. Au la weupe ndio wanakuzingua. Sasa hapa Sasha haolewi.
Utafanya nini ili uzuie Sasha asiolewe?
Nitamuua.
Kwenye kesi ya kuwa mwenzangu nitoe. Sitaki kabisa kushiriki kwenye dhambi hiyo. Sipo.
Hutaki kuolewa?
Kuolewa nataka lakini sio kwa kuua.
Sasa sikiliza, mimi ndio steering. Wewe utakaa nyuma yangu. Kila nitakachokifanya mimi utanifuata, sawa?
Kama iko hivyo hapo sawa, lakini kwenye kuua sipo, sitaki.
Basi ondoa shaka. Mimi naumaliza mchezo wote.
Nakuachia wewe.
Choni wewe kilia kwa hasira, wana
Waliosababisha niwe hapa.
Mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku, nafua udongo kwa
Unavyomuona mama mdogo atakubali kweli mimi kuolewa?
Atake, asitake, mwanangu lazima uolewe. Ana nini cha kuzuia?
Maana ninavyomuona kiloki na mkorokota, kusikia habari ya mimi kuolewa, kila anachokifanya yeye namuona kwake ovyo.
Sasa unafikiri atafanyaje? Na mwanae kama unavyojua tena tulivyofanya. Labda akafukue makaburi.
Una balaa bibi wewe. Maana siku mbili hizi yuko ovyo ovyo, kachafukwa na roho.
Mwache achafukwe na roho. Mambo yashamfika hapo. Unafikiri atafanya nini mwanangu? Milioni 2 kashazikosa. Mwanangu nakuona utakapoingia kwenye mjumba, kana anavyokuona utakapoenda kukangiza masamaki.
Unauliza? Ndio vitu vyangu hivyo, hata usijali ndugu wangu. Siwezi kabisa, usiwe na wasiwasi.
Afu mwanaume mwenyewe nasikia ana maokoto. Ila ukifika huko mwanangu usinisahau.
Naanzaje kusahau? Naanzaje kusahau? Kwani wewe uchoki kula dagaa humu ndani?
Kama unavyonijua mama yako. Nina kikoba cha Jumatatu, nina kikoba cha Jumatano. Marejesho na kutegemea wewe.
Usijali shoga yangu, hapo ndo mahala papi shoga yangu, tunachuma kiasi chetu.
Nakuaminia mwanangu.
Usijali. Kwenye masuala ya maokoto tu, masuala ya kudaiwa vikoba, shoga yangu kudaiwa bado. Yaani kwenye masuala ya maokoto shoga yangu siwezi kuacha kabisa.
Mambo yenyewe shida.
Yaani hapa tujipange shoga yangu, siku ya shughuli.
Atafanya nini unafikiria? Yaani ninavyokuambia ukiolewa baada ya kukuita dada, sister.
Kisomi zaidi. Mambo yenyewe mbona sister?
Bi mkubwa, mazingira ya ndani vipi? Mbona sielewi kama kalala paka afu mimi njaa inaniuma sasa hivi.
Usichokelewa humo ndani kitu gani kilichobadilika humo ndani? Kalala paka unaacha hela kula humo ndani.
Afu na wewe nyamaza, nitakukanyaga. Sijaongea na wewe. Niletee mipua hiyo kama mifetelo ya tembo hiyo. Sitaki shobo hapa. Sijakuongelesha wewe hapa. Bi mkubwa, mwambie mwanao.
Nakwambia unaleta jeuri.
Sitaki ng'ong'ongo. Nyumba hii jeshi langu huyu mmoja tu. Mamdogo wangu Mama Sasha. Yule ndo kamanda.
Tafadhali, tafadhali. Usije ukaniharibia shughuli bure. Unajua tuko tunaongelea nini hapa? Mwanangu ana mpango wa kuolewa.
Hey, wa kuolewa huyo. Wanaolewa watu so huyo.
Sasa wewe umemwona kijiti?
Huyo hamna kitu mwanao huyo bi mkubwa.
Kisiki huyu.
Acha hizo ndoto, ndoto za bunuasi.
Sasa nakwambiaje? Si unamdharau yule. Sasa moja utamheshimu sister.
Yaani mimi wa kumwita huyu nini sisi?
Tutaona.
Subiri uone. Si tupo hapa. Nani?
Kuna watu wenyewe jamani humu ndani. Huyu mimi sijui siku ya shughuli itakuwaje, sijui tumtie kamba tumfungie chumbani.
Anajifyatua akili.
kwa hasira, wanaapa mbele ya jua, usiku wanafeka kwa tamaa za udongo, hata macho wanayapeka. Binadamu wabaya wanauza hata damu kwa cheo kidogo.
Vipi mdogo wangu vile tulivyoongea?
Tumeshaongea, tumeshamaliza. Nimekwambia mwanangu haonekana, hapatikani, bado namtafuta,
Hasa unamtafuta mwanao mpaka lini?
bado namtafuta dada.
Na asipopatikana?
Asipoonekana narudisha mali za watu.
Ha?
He, hiyo vipi? Unashangaa kitu gani?
Wewe kumbe una pepo la umaskini eh?
Sina hata pepo la umaskini.
Sasa urudishe hela za watu wakati mchecheto yupo.
Mchecheto?
Mchecheto wa kuolewa?
Mwanamke asiolewe sio mwanamke?
Ni mwanamke lakini hawezi kuolewa.
Sasa sikiliza nikwambie. Mchecheto lazima aolewe. Kama mwanao hajapatikana, Mchecheto lazima aolewe. Uwezo ukarudisha hela wakati Mchecheto yupo.
Mali za watu narudisha mwanangu asipoonekana.
Sasa nakwambiaje? Mchecheto ataolewa. Kama wewe una pepo wa umaskini baki nalo, lakini Mchecheto ataolewa.
Umeamua dada eh? Fanya unachotaka kufanya.
Nachotaka kufanya kitu gani unachokijua wewe?
Utakachokifanya ndo hicho hicho.
Kesho ni wewe, kilia kwa hasira. Wanaapa mbele ya jua, usiku wanafeka kwa tamaa za udongo, hata macho wanayapeka. Binadamu wabaya wanauza hata damu kwa cheo kidogo. Kesho ni wewe, kilia kwa hasira. Wanaapa mbele ya jua.
Mjomba, samahani nilikuwa namuulizia brother anapima chimba makaburi.
Ndio mimi, kuna shida gani?
Na mpango ana umri wa miaka 12 amefariki, kwa na shida ukatuchimbie.
Mitaa wapi?
Hapo wakati nyang'o.
Kwa hiyo inakuwa mida saa ngapi?
Kuzika saa 7 na saa 5 inabidi uwahi.
Basi ngoja nikachukue vifaa vyangu. Nitakuja.
Sawa, usichelewe, sasa unajua muda wenyewe unapotea huko.
Basi poa. Umefuata nini?
Mchimba makaburi, naomba unisaidie. Mamangu ana hali mbaya sana, hakuna mtu mwingine yeyote anaweza kumsaidia zaidi yako.
Sawa, nitakusaidia. Ila ngoja kwanza nikafanye kazi ya watu. Kazi yako nitaanza kuifanya kuanzia kesho.
Hey, nasikia manyoya kusimama, giza la funga koo.
Unaona pale kwenye ile nyumba ndo kuna mzee ambaye ana nguvu, anaweza akakupatia wewe nguvu mradi uweze kumsaidia mama yangu. Unamwona yule mzee? Yule ndo mwenye nguvu ambaye anaweza akakusaidia wewe.
Hey, nasikia manyoya kusimama, giza la funga koo. Jina langu halisemwi kirahisi, mchimba makaburi. Semwi kirahisi, mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku, nafua udongo kwa vidole.
Chini ni mama yangu mzazi, yule ambaye ni mama yangu mkubwa, yule wa nyuma ni mdogo wangu na yule wa pembeni ni jirani yetu. Wapo kwenye chama chao cha uchawi, wanamloga mama yangu kwa manufaa yao binafsi.
Sasa kwa nini unafanya vile?
Sababu ya ubishi wa mama yangu, mama mkubwa anataka mwanaye aolewe, mama anataka mimi niolewe.
Kweli binadamu wabaya. Unaweza kumkuta mtu kavaa ngozi ya kondoo, lakini moyoni mwake hujui kapanga nini.
Kwa hiyo naomba umsaidie mama yangu ili arudi kwenye ufahamu wake wa kawaida.
Sawa, nitakusaidia.
Ni wewe kilia kwa hasira, wanaapa mbele ya jua, usiku wanafeka kwa tamaa za udongo, hata macho wanayapeka.
Eh, bwana vipi?
Fresh kama
Kama kawaida nielekeze.
Maelekezo mwanangu ndio yale yale, kwa sababu mshikaji wangu simuelewi kabisa, yaani ananirusha stick kwa sababu kila ninavyojitahidi kuongea naye, mimi naongea naye, yeye anaongea na kitu hakionekani, sijui anaongea na upepo, anadai jini. Sasa huyo jini huyo sijui jini gani yeye, mimi ninayemuona yeye ana yani
Hapa anaambia kwamba anaongea na demu. Hapo demu mwenyewe sifanyaje? Mimi simjui, anamjua. Unaona? Demu huyo kumbe anaonekana yeye mzuri. What? Sasa kama mimi sina demu. Hata mzima ananijua mimi sina demu. Eh. Na mimi nataka nilambe. Hata yule jini yenyewe ndo mzuri na anitengeze gorofa mimi na yeye tuishi naye pamoja.
Nene kichani ni hivyo mzima kweli. Tunaongea masuala ya nini kumshauri mshikaji wetu, alafu naye yani hivyo ne kumbe kolo.
Yule kijana yule sasa hivi kaweuka. Akili hana sasa hivi. Unajua? Eh. Kwa sababu anavyoniambia majini kama kuna jini moja jini kabula kule. Bwana mimi nikitoka baba bwana. Mimi leo kesho kutwa namtafuta huyo jini. Kaambia bwana nike nyumba nitengeneze hivi na hivi moja mbili tatu, mimi ndo ninataka. Hivi vitu kwangu adimu. Ona maisha na mimi maskini wa kutupwa. Alafu bwana yule ananiambia kwamba sijui nini jini kanitokea sio moja mbili tatu. Maisha mabaya yule mdogo wangu anapoishi sasa hivi. Haeleweki. Eh? Sawa kaweuka, lakini mimi namwambia tu mwanangu muelekeze.
Sikia. Kama umechoka kukaa hapa maskani kwangu, tembea babu.
Mimi natembea lakini ndio hivyo, nishakuelekeza. Demu nampenda huyo, anamsema chupa. Kudade. Eh, tutaonana baba.
Kesho ni wewe, kilia kwa hasira, wanaapa mbele ya jua, usiku wanafeka kwa tamaa za udongo, hata macho wanayapeka.
Wewe hauna kiakiba humo ndani ukanunue visamaki pale tuje kulumangia na ugali?
Sina hata akiba, akiba yangu ishafanyia mambo mengine ishaisha.
Yaani watoto siku hizi mnaweza kuvaa tu lakini kula hata mwazi.
Sasa mama bila kuvaa hicho chakula utakaa utakula bila nguo.
Mimi nikienda kununua hapa wa kwanza kuja kuvidokoa.
Kula nitakula, si umenunua mama yangu, kula lazima kula. Yaani ukinunua tu mimi wa kwanza kula.
Yaani watoto wa siku hizi, yaani hawajali kula, wanajali kuvaa tu.
Sasa bila kuvaa ndugu yangu tutatembea uchi.
Bimbuwa shom.
Marahaba.
Sister. Kaka. Hii ndo familia yangu. Huyu hapa mamangu, huyu hapa sister yangu. Kwa mimi ukinikosa mtaani huko, ukitia mguu mtaani hapa, lazima utanikuta mtaani. Mimi sina sehemu nyingine.
Wewe si Subiri kwanza. Umetutambulisha sisi tu bi mkubwa sister. Yeye anaitwa nani? Yeye anakaa wapi? Yeye anafanya nini vipi? Mbona hujatutambulisha?
Wewe ukome. Ukome kabisa, usijione umekuwa siku hizi. Ukubwa wa pua huo usikuponze, nitakupiga makofi. Bi mkubwa, muelekeze mwanao.
Kwani uongo? Sisi umetutambulisha, sisi tunamjua huyu nani? Tunamjua anatokea wapi huyu? Na sisi tunatakiwa kumjua yeye ni nani?
Yaani bi mkubwa baada ya kumkanya mwanao unamsupport. Sawa. Mama, huyu rafiki yangu wa kumuita Mkenya, iki mchimba makaburi. Yaani mtaa mzima huu. Huyu ndo mchimba makaburi. Yaani ukimuulizia mtaa mzima mchimba makaburi nani? Mkenya. Kwa mimi ukija mtaani ukinitafuta ukinikosa, ukimwona huyu tu anajua mimi wapi nilipo.
Umeona kazi? Na bado hapa tutaletewa mpaka abeba maiti, sio achimba makaburi tu. Maana watu hawaongei, hawafanyi chochote, wamesimama tu wanatambulishwa wenyewe, kujitambulisha hawajui.
Mambo yenyewe mbeba maiti.
Tujipange. Mwaka wetu. Watu wanatisha tisha nakwambia tunaletewa huko ndani. Tujipange tu ndugu yangu. Hawaongei, wamesimama tu.
Oh, kaka, twenzetu.
Vipi leo? Mbona kuna mmoja bado hujanitambulisha?
Mmoja? Mmoja gani tena kaka?
Yaani namaanisha katika nyumba mnaishi nyinyi tu watatu.
Hapana. Sema kuna mamangu mdogo wa kumuita Mama Sasha na Sasha mwenyewe. Mama mdogo ana kama siku tatu hivi hayupo nyumbani, sielewi yuko wapi. Ila Sasha naye ana kama wiki saizi, anamaliza wiki nyumbani hapa, hatumuoni taarifa kamili hamna. Yaani sielewi hata yuko wapi. Yaani huyo Sasha mwenyewe ni sister yangu, bonge la sister. Afu mam dogo yani mimi ndo familia ile ile ile. Yani mimi nikikosa vitu vyangu yeye ananiungia. Kwa yule ndo
Jina langu halisemwi kirahisi.
Wewe umeona kabisa kwanza mavazi yake na kwanza alivyo tu mamangu anatisha.
Yaani hiyo kauli tu mmoja hujanitambulisha ni nani?
Tujipange.
Kesho ni wewe, kilia kwa hasira, wanaapa mbele ya jua, usiku wanafeka kwa tamaa.
Mambo.
Poa mzima.
Toka juzi nimekumisi. Afu kuna kitu unazingua.
Nimefanya nini tena jamani?
Toka juzi nakupigia kelele mama mwenye nyumba ananidai. Unanizungusha zungusha tu. Unazingua.
Siku mbili hizi niko ovyo. Ila kuna mchongo na usubiria. Ukikaa sawa tu wewe mwenyewe utafurahi.
Mchongo gani?
Kuna bwana wanakuambia tajiri. Ana hela haifai, anatokea huko Uarabuni atakuja kunioa.
Anataka kukuoa?
Ndio.
Sasa kwa mimi mama mwenye nyumba anigongee mlango kila siku kuhusu kodi. Mimi nisubirie mpaka huyo mtu ataka kukuoa.
Sio muda mrefu, tunasubiri tu siku kadhaa hizi anakuja kunioa, mwenyewe utafurahi.
Wewe unajua mimi napitia mateso gani?
Najua, lakini ndo nasubiri usikilizie. Mambo akikaa sawa utanayo utafurahi.
Yaani mimi ndo wa mwisho kulala ndani ya ile nyumba. Ya jogoo saa 11 tu akiamka, na mimi naamka natoka kumkimbia mwenye nyumba. Anataka paka mimi nikute kufuli pale.
Hapana.
Unazingua bwana. Huyu jamaa kuja kukuoa lini?
Bado sijajua lini, lakini siku mbili hizi hizi huyo bwana anakuja na mila yake. Utafurahi tu ba mtu, hamna atakaye kusumbua yoyote hapa mtaani.
Inamaanisha mimi nisingekwambia masuala ya hela, usingeniambia kuhusu hiyo masuala ya kuolewa, si ndio?
Ningekwambia.
Lini?
Si ndo nilikuwa najipanga najitafuta nije kukwambia.
Juzi nakwambia tukutane magetoni, unanizingua.
Mama naye anazingua saizi anabana bana balaa.
Mama kitu anashindwa kumtoroka mama, naenda kwa rafiki yangu namtoroka, tunakuja ile.
We.
Wewe na nini?
Saizi afai. Tukiachana na mama na huyo kaka.
Au si?
Ndio.
Kabla zako wewe. Nakupenda mtoto wewe.
Najua, najua.
Haya bwana. Leo jioni fanya juu chini kama vipi uingie pale.
Tutaangalia, nikipata nafasi nitakuja.
Au si?
Ndio.
Baridi.
Siku hizi mwenzetu umekuwa mvivu sana kuhudhuria kwenye vikao. Mara nyingi vikao tukiitisha wewe haupo, sijui una changamoto gani?
Mkuu, kafara zote tushamaliza. Tunakuja kwenye vikao kuhudhuria nini? Na kafara zote tumeshamaliza.
Hata hivyo nimekumbuka jambo.
Jambo gani hilo mkuu?
Yule kijana aliyokuja jana,
Namkumbuka anajiita mchimba makaburi.
Chimba.
Lakini kuna neno lake moja hata sikumuelewa. Anajiita mchimba makaburi, alipofika pale nyumbani baada ya kuelekezwa mimi na mama hakukubali. Akasema humu ndani kuna mtu mwingine. Anamuulizia Sasha na mama mdogo. Sijamuelewa kabisa yule kijana.
Mimi mwenyewe sikumuelewa, nina mashaka naye. Kwa nini ahisi kwamba mtu mmoja pale hayupo? Na kati yeye ni mgeni hajawahi kukanyaga pale. Alijuaje kama mtu mmoja pale hayupo? Nahisi atakuwa na nguvu ya ajabu.
Tumfanyeje mkuu?
Nachotaka tumfuatilie, tumjue yeye ni nani na ana nguvu gani.
Unataka tufanyeje sasa? Nitume mimi hiyo kazi.
Una uhakika utaiweza hiyo kazi vizuri?
Na nitaiweza mkuu.
Nakuaminia, ila usiniangushe.
Sikuangushi mkuu.
Jambo zuri.
Nimekuelewa.
Bro. Natembea usiku, nafua udongo kwa vidole.
Vipi mjomba, unakuja kama nani?
Boy, vipi mbona unaniletea stori za kike? Unaongea ongea nini sasa?
Tembea mtaani au sio unajifanya 32 mixer juzi nakuja mtaani kwako unatoa toa namba lopo mtaani kwangu nakusikiliza unataka nini?
Oa boy, usinipimie.
So nakusikiliza.
Mimi sio 32 wenzio. Unayaweza?
Nakusikiliza wewe.
Unapima?
Nakusikiliza wewe.
Kwa utawala.
Utawala.
Kwa kipande cha dunia, roho yangu wauziana.
Asante sana.
Aisee, nimefurahi kukuona.
Amina, na mimi
Za
Binadamu
nashukuru.
nyumbani.
Salama kabisa.
Aisee.
Unaendeleaje?
Aisee, yani wewe umekuja wakati mzuri sana. Nilikuwa kuna vitu nawazawaza hapa. Pamoja kwamba nilikuwa nimetulia naangalia TV. Lakini kuna vitu nilikuwa navifikiria kuhusiana na mambo yetu fulani hivi.
Habari za siku.
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri na nimefurahi kukuona. Sijui una mpya gani shemeji?
Na mimi nimeshukuru, nasema asante sana kwa kunikaribisha. Lakini kuna taarifa ambayo nimeileta. Mama Sasha anaumwa, tena anaumwa sana.
Anaumwa?
Ndiyo, amepata na pressure. Kwa hiyo ile pressure yake imempelekea mpaka baadhi ya viungo vya mwili vimeshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo yupo tu.
Si poleni sana. Umenishtua ujue. Shemeji, umenishtua sana kwa sababu ile mipango yetu tunaijua, ile mipango yetu ya harusi.
Kwenye hilo shemeji, ondoa shaka kabisa. Yaani kila kitu kitaenda kama tulivyopanga. Yaani ondoa shaka. Mimi na Mama Sasha ni baba mmoja mama mmoja. Nimezaliwa mimi kaja Mama Sasha. Mtoto wa Mama Sasha ndio mtoto wangu mimi.
Sasa nawezaje kufanya ubaya kwenye hilo? Eh? Yaani shughuli ya Sasha nitaisimamia kama ya mwanangu niliyomzaa. Yaani kwenye hilo ondoa shaka shemeji, ondoa shaka. Hapa tayari nishasambaza kadi, vijola kwa watu huko mitaani, tunasubiria shughuli tu na tarehe ifike.
Shemeji, kama kutokuwa hakuna changamoto basi tutaomba Mungu. Lakini tujitahidi sana tuombe Mungu kwa sababu yule mwanangu anategemea mambo yote yaende vizuri. Na kwa hizi taarifa ulizonipa kwamba mama Sasha anaumwa, zikimfikia zitamshtua sana. Na nitajitahidi nisimfikishie mapema ili tuone mambo yanakwendaje.
Yaani shemeji, ondoa shaka kuhusu hilo. Yaani Sasha mwenyewe huko nyumbani, yaani ana mwemko, anatamani shughuli hata leo ifanyike. Yaani hata leo anatamani sana siku zifike. Kwa hiyo ondoa shaka shemeji. Kila kitu kitaenda sawa. Mimi na Mama Sasha ni ndugu, siwezi kuangusha shughuli ya mwanangu. Siwezi kuharibu shughuli ya mwanangu. Ondoa shaka kabisa shemeji yangu.
Basi shemeji, nashukuru sana. Nashukuru sana. Asante sana shemeji.
Ah, shemeji, mimi ngoja nikukimbie. Ngoja kwa sababu nimeacha kazi zangu pale, nilisema tu ngoja nije ili nikupe hizo taarifa.
Unaondoka? Aha. Aise?
Basi tutaonana wakati mwingine.
Basi kweli.
Haya, asante shemeji.
Basi tuwasalimie watoto. Mimi nashukuru sana shemeji.
Haya, asante. Haya, asante.
Haya, asante.
Kwa kipande cha dunia, roho yangu wauziana. Binadamu wabaya wanauza hata damu kwa cheo kidogo, kwa kicheko cha sumu,
Kwa hiyo hebu njoo mwanangu. Unajua wewe mwanangu ndio jembe langu ninalokutegemea. Yaani natamba mjini nina baba ndio wewe. Sasa unapita tu vu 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 hujaniona?
Nimekuona bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba. Yaani mamako nimekaa hapa tangu asubuhi, niko hapo chalo. Sina hata mia. Babangu nilivyokuona kisura kikatabasamu. Najua mwanangu hata buku utaniachia.
Yaani bi mkubwa mimi nikafili nini imenitoa kwenye steam zangu mada ya maana bi mkubwa. Asa bi mkubwa mimi buku natoa wapi? Hiyo buku mimi na kazi gani? Nimetoka huko na selenge kibao tumetimliwa na poti huko, afu wewe naye hapa unakuja unaletea mada za buku. Mimi naitoa wapi bi mkubwa? Kama sio lawama nini? Afu kwanza bi mkubwa, mama mdogo mama Sasha kwani yuko wapi? Maana leo inakaribia siku ya tatu nne simuoni ndani humu, afu sielewi mna vikao kibao na huyo nini mwanao Kishankupe siwaelewi yani. Mamangu mdogo simuoni, afu le yani mimi ndo jeshi langu ujue. Afu yani mimi na kwa sielewi simuoni, afu yani sielewelewi.
Kwa hiyo uliambiwa mimi ndio bodyguard wake. Kila anapokwenda mimi ndio niko nyuma. Si mtu mzima yule anajitambua na akili zake timamu. Kwa hiyo kila anapokwenda mimi naenda naye. Kila anapokwenda mimi naenda naye. Wewe vipi?
Yani mabi mkubwa wengine. Yani mimi nikafikiri wewe dada yake utakuwa hoti kum nini tafuta mdogo wako tena wewe ndo hi nyiwe bi mkubwa jawe. Hi
Ah, nenda kituo cha polisi ukatoe taarifa.
so kituo cha polisi bi mkubwa, una hapo unafeli, unazingua, unarusha. Mimi nakwambia ukweli. Hizo mada sio mdogo wako ule damu yako.
Sasa aliyokuambia kapotea nani?
Wewe
Aliyokuambia kapotea nani?
yuko wapi sasa?
Nenda kituo cha polisi katoe taarifa, nimepotelewa na mamangu mdogo.
Bi mkubwa. Hizo mada sio hiyo.
Nyo. Mbona mamdogo mwaka au watu shoga yangu tujipange.
kwa kipande cha dunia, Roho yangu wauziana. Binadamu wabaya wanauza hata damu kwa cheo kidogo, kwa kicheko cha sumu, kwa kipande cha dunia wanasahaulisha huruma.
Kwani wewe unajiona nani hasa? Unafikiri sijui hiyo michezo yako ya kitoto unayocheza? Sasa sikiliza nikwambie. Kama wewe unajua huku, sisi wenzio tunajua huku. Nitakuonyesha kwamba mimi ni nani. Ila sasa hivi nina mambo yangu mengi ya kufanya. Subiri nimalize shughuli ya mwanangu Mchecheto, alafu nitakushughulikia.
Shughuli? Shughuli gani? Au ya kumbaisha Mchecheto kuwa sasa? Kama ulivyosema, mwenzako akijua huku, wewe unajua kule. Sasa mimi nitakuonyesha kama vyote najua. Alafu pia na yeye kuzaliwa basi kaliona jua, wengine vipofu.
Alafu sikiliza, unajua wewe ni mtoto mdogo sana wewe. Hiyo dawa unayochemsha, hiyo sumu unayochemsha, utaanza kunywa wewe mwenyewe. Mtoto mdogo sana wewe. Si wanaita watoto 2000? Sasa wewe 2005 unibabaishi chochote? Subiri nitakuonyesha wewe. Nitakushughulikia kwa mkono wangu mwenyewe. Unijui eh?
Kwa kipande cha dunia roho yangu wauziana. Binadamu wabaya wanauza hata damu kwa cheo kidogo, kwa kicheko cha sumu.
Nasikia manyoya kusimama, giza lafunga koo. Jina langu halisemwi kirahisi, mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku, nafua udongo kwa vidole. Harufu ya udongo mweusi inajaa kwenye mapafu pole pole. Majina yenu yameandikwa, sio kwa kalamu, kwa koleo. Nikita roho zako gizani, zinajibu kwa dira ya zero. Mchimba makaburi, niko chini, si juu. Unapolia kwa magoti, ndio naanza kuchimbua.
Vipi mkuu? Nimevurugwa. Nimevurugwa. Najikuta siko sawa kabisa. Akili yangu haifanyi kazi.
Kivipi?
Mchimba makaburi nahisi ananichanganya, ananiharibia dili zangu.
Mchimba makaburi?
Ndiyo, nahisi ananipanda kichwani. Yaani mimi nimemgeuza mwanangu Mchecheto kuwa Sasha, lakini cha ajabu amefika pale ameweza kumgundua kwamba Mchecheto sio Sasha, ni Mchecheto.
Kajuaje?
Ndio hicho kinaniumiza kichwa. Ana nguvu gani mpaka amjue mwanangu Mchecheto kuwa kwamba sio Sasha?
Kwa hiyo nataka tupange vipi?
Nataka usiku wa leo tukutane. Lazima leo tukutane. Nahisi anitambui vizuri. Nahisi anijui mimi ni nani.
Sawa mkuu. Hilo limeisha.
Naomba usichelewe.
Sawa mkuu. Zingatia muda.
Lazima nimuonyeshe, lazima nitambue kwamba mimi ni nani.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Hawezi kuniharibia dili zangu. Hawezi kuniharibia dili zangu hata siku moja. Lazima nimuonyeshe. Usiniangushe.
Sikuangushi mkuu.
Nakutegemea.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Baadaye mshirika.
Sawa.
Bro. Natembea usiku, nafua udongo kwa vidole.
Karibuni, njooni tulale.
Mnaelewa kilichoendelea pale ndani?
Sijaelewa. Sijaelewa kabisa.
Mimi nahisi kuchanganyikiwa. Mchimba makaburi na Sasha wana connection gani?
Hapo sijaelewa.
Na kati Sasha tumeshamuua kitambo. Kwa nini tumuone chumbani kwa mchimba makaburi?
Mchimba makaburi ni mtu wa kufuatilia sana. Sana mkuu.
Yaani sisi tumeenda pale kumfuata mchimba makaburi, tunamkuta Sasha amelala kitandani
na mchimba makaburi hayupo. Sio.
Na sasa tumeshamuua kitambo.
Hapa
Kuna kitu lazima tufanye. Kuna kitu lazima tufanye, tusikubali kushindwa. Tumeelewana? Tumeelewana?
Nasikia manyoya kusimama, giza la funga koo. Jina langu halisemwi kirahisi, mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku, nafua udongo kwa vidole. Harufu ya udongo mweusi inajaa kwenye mapafu. Pole.
Kama kibali cha tumbo lako ulinichekea, moyoni unanitafuna kwa kipande cha dunia, roho yangu wauziana. Binadamu wabaya wanauza hata damu kwa cheo kidogo.
Nilijua ameshachukuliwa na mchimba makaburi, kumbe yupo
bado yupo.
Nasikia manyoya kusimama, giza la funga koo. Jina langu halisemwi kirahisi, mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku, nafua udongo kwa vidole. Harufu ya udongo mweusi inajaa kwenye mapafu. Pole pole.
Asante kwa kunisaidia, mamangu ameshapona.
Sawa, ni agizo ambalo umeniomba, kwa hiyo lazima ningekusaidia.
Ila kuna kazi nyingine nahitaji unisaidie.
Ni kazi gani hiyo? Wakati uliniomba nimsaidie mamako mradi aweze kupona.
Sihitaji mchochete aolewe, naomba unisaidie kwa hilo.
Sawa, nitakusaidia.
Nasikia manyoya kusimama, giza la funga koo. Jina langu halisemwi kirahisi, mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku, nafua udongo kwa vidole. Harufu ya udongo mweusi inajaa kwenye mapafu pole pole. Majina yenu yameandikwa, sio kwa kalamu, kwa koleo. Nikita roho zako gizani, zinajibu kwa dira ya zero. Mchimba makaburi, niko chini, si juu. Unapolia kwa magoti, ndio naanza kuchimbua. Chimba makaburi, sauti na kufuata tu.
Mama! Mama!
Abe!
Hebu njoo uone. Njoo uone.
Kuna nini bwana?
Kimbia njoo uone.
Ah, mbona unanitisha na wewe? Kuna nini?
Kimbia. Kimbia. Mama mdogo kwa. Nikuulize wewe ulianza kufika hapa? Mimi naingia ndo nakuta mazonge haya, shoga yangu yuko wapi mtu mwenyewe?
Mbona mashakula mageni? Atakuwa ameenda wapi? Ana uwezo wa kutembea yule?
Ndio nikuulize wewe.
Ah, hapa kuna kitu. Hapa kuna kitu.
Mnanivuruga, nazidi kuvurugwa.
Usijali, tulia. Lazima tufanye kitu.
Kuepuka shari zao.
Jina langu halisemwi kirahisi, mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku, nafua udongo kwa vidole, harufu ya udongo mweusi inajaa kwenye mapafu pole pole. Majina yenu yameandikwa, sio kwa kalamu, kwa koleo. Nikita roho zako gizani, zinajibu kwa dira ya zero. Mchimba makaburi, niko chini, si juu. Unapolia kwa magoti, ndio naanza kuchimbua. Chimba makaburi, sauti na kufuata tu. Ukifunga masikio yako ndipo na kuimbia juu. Napeleka siri kaburini, naziweka chini ya jiwe bichi. Wale mliosema mnajua kesho, leo mpo kimya, macho yamezidi.
Nimekuja kualika nimefanya makusudi, wala sikulazimisha, Mola kanipa nafasi, mwanangu naozesha.
Imekamilika.
Misi uchunge mdomo wako, makaburi si damu, usije gombana nao, usijeleta mizozo ukaja mkerana. Mashoga wape kisogo, kuepuka shari zao. Shida. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Nenda mkaelewane. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Mwanangu, nenda mkaelewane. Usije. Nimekuja kualika naona wamegeuka, nimefanya makusudi, wala sikulazimisha, Mola kanipa nafasi, mwanangu naozesha, nina
Habari wapenzi mashabiki wa Mpiluka Gang, wapenzi mashabiki wa Crown, mapenzi mashabiki wa Mkenya, mashabiki wa Zagi L7, mashabiki wa Clever, mashabiki wetu sote, habari zenu, natumai kwamba ni wazima wa afya kabisa. Leo nimekuja kwenu kwa ajili ya kushukuru kwa sapoti yenu kuanzia episodi ya kwanza ya Mchimba Makaburi mpaka hapa ilipofikia. Kiukweli najua kwamba wengi mlikuwa mnalalamika juu ya utoaji wa Mchimba Makaburi kwamba ilikuwa inatoka kwa kuchelewa sana episode to episode, lakini kitu ambacho msichokifahamu kwamba sisi hapa ni bado wachanga. Kwa hiyo tunapofanya vitu vyetu tunatamani tufanye kwa ubora, ila isipokuwa kwamba Production pamoja na baadhi ya vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wetu ndio unakuta vinasababisha sisi kutoweza kufikia ule wakati maalum wa kuweza kuupload tamthilia episode inayofuata. Kwa hiyo sasa leo hii nimekuja kuwapa kutoa shukrani zangu kwenu kwamba nashukuru sana kwa support yenu, na kitu ambacho nachotamani kueleza kwamba hapa ilipofikia Mchimba Makaburi ndipo ambapo tunapoifunga kwa tamthilia hii ya Mchimba Makaburi season 1 tunaifunga hapa. Ila tu kwamba tutakuwa na season 2. Ni lini tutaiachia? Tutakuja kuambia pale ambapo tutapokuwa tayari kwamba tunaiachia season 2 ya Mchimba Makaburi na kitu gani ambacho kitachokuwa kinaendelea, tutakuja kuambia. Ila kwa sasa naomba tu vipenzi watazamaji, mashabiki zetu, supporter wetu, tunaomba muendelee kuwa nasi, muendelee kutusapoti, muendelee kutushauri, kwa maana kiukweli kwamba mpaka hapa tulipofikia si kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu zenu nyinyi. Pasipokuwa nyinyi sisi tusingefika hapa, ila yote haya ni Mungu pia tu nguvu zake. Kitu kingine ambacho kikubwa zaidi ambacho nachotamani kuwaambia ni kuhusiana na swala zima la sapoti. Kiukweli sisi kama Mpiluka Gang na mimi hapa kama CEO wa Mpiluka Gang, tuna shida sana, tuna ukosefu wa vitu vingi sana, na ndio maana mara nyingi kazi zetu kuna baadhi ya vitu vinakosekana, hususani ni quality pamoja na baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wadau mbalimbali, jamaa ambao wana uwezo wa kutusapoti, tulikuwa tunaomba masponsa, tulikuwa tunaomba watu ambao wanaamini kwamba wanaweza kutushika mkono, ili mradi sisi tuweze kusogea sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunachokuahidi, yule yote ambaye anahitaji kuingia ubia na sisi, tukafanya kazi na kazi ikaenda, tunakuahidi kitu kimoja kwamba hiki ambacho tunachoenda kukifanya, hautojuta hela zako wapi ambazo umeweka, hautojuta, na kuhakikishia kwamba utaenda kupata faida, utaenda kupata kile ambacho ulichokuwa unakitarajia kwamba unawekeza na mwisho siku unapata kitu ambacho unachokitaka. Kwa masponsa jamani, wale ambao wanatamani kuwa mameneja wa Mpiluka Gang, tunawaomba mje kujitokeza, tunawaomba sana kwa sababu.
Mchimba makaburi, mchimba makaburi.
Vipi?
Safi kwema.
Kimya, umefika muda?
Eh, nimefika.
Naona leo pamoja kunitembelea.
Eh, nimekaa kule sijakuona leo nikaamua nikupate huku.
Mimi sasa hivi sijapata tenda yoyote, maana tangia wiki hii ianze mtaani kwetu hamna mtu aliyefariki.
Kwa hiyo riziki yako huja mpaka watu watakapofariki.
Ndiyo, kwa sababu riziki ya mtu ipo mkononi mwa mtu. Alafu bora tu ulivyokuja, maana kuna swali nilikuwa nataka nikuulize. Nasikia kuna adhabu ya kaburi, hivi ni kweli?
Ni kweli adhabu ya kaburi ipo kwa mtu ambaye alofanya maovu, ila kama umefanya mema duniani na ukamkumbuka Mungu wako hauwezi kupata hiyo adhabu ya kaburi.
Vipi wewe, tayari?
Hapana, mimi sijapata kwa sababu siku zangu za kuendelea kuishi bado hazijaisha. Kama zingeisha, basi na mimi ningeweza kutumikia hiyo adhabu.
Basi tunatakiwa si binadamu tufanye yaliyo mema, ili tuweze kuepukana na hiyo adhabu ya kaburi, maana hatuijui kesho yetu.
Ni kweli Inabidi mjitahidi mfanye mema ili Mwenyezi Mungu aweze kuwatolea hiyo adhabu ya kaburi, maana kuna nyoka wakali sana huko kaburini. Unapofanya mema, basi na yeye anakaa mbali na wewe, lakini unapofanya maasi na kumwasi Mwenyezi Mungu, yule nyoka anatoa adhabu kali sana. Kwa hiyo naomba mjitahidi kwa hilo.
Sawa, ila nashukuru sana leo kunitembelea, na ipo siku nitakuja huko kukutembelea, hata kama sijapata kazi. Hivi na nyie marehemu mwaga mnakula huko? Maana mwenyewe hapa naishi bachela, sina hata mtu, sijapika chochote, nikawasubiria tu muda niende kula zangu kwa mama ntilie. Kuna mama aitwa Mama Kibali hapo kando.
Usihangaike kwa hilo.
Sawa.
Jina langu halisemwi kirahisi, mchimba makaburi kwa dira ya zero. Mchimba makaburi, niko chini, si juu. Unapolia kwa magoti, ndio naanza kuchimbua.
Ama kweli binadamu wabaya.
Yule ndo mwanaume anatakiwa nioe mimi, na ndiye alisababisha kifo changu. Pale alipo yupo na Mchecheto, lakini amepigwa kiini macho. Anaona kama yuko na Sasha, kumbe yuko na Mchecheto.
Jina langu halisemwi kirahisi, mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku, nafua udongo kwa vidole, harufu ya udongo mweusi inajaa kwenye mapafu pole pole. Majina yenu yameandikwa, sio kwa kalamu, kwa koleo. Nikita roho za
Odi. Mama Amina, odi.
Karibu. Karibu jirani.
Asante jirani, kwema?
Kwema, habari ya kwako?
Namshukuru Mungu yu mwema, sio wewe. Nimekuja kukualika shughuli.
Shughuli?
Ndiyo.
Shughuli gani?
Hey, mwanangu anaolewa Mchecheto.
Mchecheto?
Ndiyo.
Mchecheto huyu huyu?
Huyo huyo unamjua wewe.
Ama kweli kuolewa ni bahati.
Aswa. Watu na bahati zao mjini.
Ah, tuone hizo sana.
Kijana kama hivyo unavyokiona pambe.
Shoga yangu kijola pambe kweli. Ni jambo kweli, jambo kweli jamani.
Unachagua tu mwenyewe unakitaka hiki unakitaka hiki.
Shilingi ngapi?
15,000 na mtandio wake, bila mtandio 10,000.
Tuko pamoja.
Basi ndio hivyo ndugu yangu, usikose kununua sare.
Nitanunua shoga yangu mimi tena, unanijua.
Karibuni jamani, shughuli watu.
Asante, tutakuunga mkono, usijali.
Asante shoga yangu, nawaaminia.
Usijali,
Usiniangushe. Halo.
Haya shoga.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Haya, asante ndugu yangu.
Jina langu halisemwi kirahisi, mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku, nafua udongo kwa vidole, harufu ya udongo mweusi inajaa.
Kabisa na mtandao.
Mambo ya dunia shoga yangu.
Asante, nimekuja kualikeni shughuli.
Shughuli ya nani tena?
Ya binti yangu Mchecheto.
Mchecheto huyu huyu.
Huyo huyo unamjua wewe.
Huyo mtoto mdogo.
Huyo huyo. Mungu kampa riziki yake.
Haya, tuambie kinachojiri.
Tarehe 25 mwezi wa 6. Shoga yangu kutakuwa pambe. Vijana ndio kama hivi.
Ndio hii ndio sare.
Mnavionaje ndugu zangu?
Vijola pambe shoga yangu.
Shingapi?
Angalia shoga yangu. Yaani vijola pambe.
Na mtandio wake 15,000, bila mtandio 10,000.
Mkopo keshi?
Keshi shoga yangu, sikopeshi.
Haya, asante. Kinachojiri kingine.
Tutakesha na mziki. Kutakuwa na Kigoma, baikoko. Mziki unakesha usiku, asubuhi Kigoma cha kuchagulia mchele, baikoko uwanjani. Ndugu zangu mpo?
Mimi nitachangia Kigoma, wala sipate shida. Kwenye Kigoma mimi ndo nipo kila kitu.
Mimi nitachangia mziki shoga yangu, nitachangia na kamati ya vinywaji. Kuhusu hilo kwangu mimi hondoa shaka, nitakuja.
Basi mimi nitatafuta somo chochote, usijali, shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Mbona vigoma?
Haya, mwanaume mwenzako anatoka Oman huko nchi za nje.
Mwenzetu tumepata bahati, kwa hiyo anaenda Oman.
Mambo ya kupanda ndege tena shoga yangu.
Kama unavyojua vile.
Ipo siku na siku tutapanda.
Watu na bahati zao mjini.
Utapanda ndege shoga yetu.
Haya, asanteni mashoga zangu jamani, msiniangushe.
Hatukosi,
Vinywaji ndio kama unavyojua kamati ya vinywaji nipo.
Haya jamani.
Haya, karibu.
Haya jamani, msikose jamani.
Nitakuja.
Haya.
Na chai hapo hapo.
Shoga yangu ya mshirika mtoto asiyesikia huyu.
Mkae vizuri.
Anaolewa kweli.
Mjini nyota.
Aweza kaachika kwa anakwenda kweli.
Lingia usilingie uzuri ambao ringia bahati mjini nyota.
Yule mwenzangu yule siku ile na kwa mwezi mmoja miezi mitatu kajitahidi atarudi hapa. Mtoto amheshimu mama yake, hajalia baba yake, hajalia ndugu yake, anapanda ndege.
Ndio kapata mume tena.
Atakaa kweli.
Wewe
Mtu kungumpa tu chumba hivyo hivyo. Mzani ndiye kumbe si atakaa, mtaona. Atakuta hapa.
Shoga labda kwanza kufanya kazi, lakini kwa tunamjua sisi shoga yangu atarudisha kibakuli hapa.
Ndio maana nimesema nimtafutie somo. Hebu niendelee na jamani.
Kuepuka shari zao.
Kuepuka shari zao.
Langu kwako leo, Nikita roho zako gizani zinajibu kwa dira ya zero. Mchimba makaburi, niko chini, si juu. Unapolia kwa magoti ndio naanza kuchimbua. Chimba makaburi, sauti na kufuata tu. Ukifunga masikio yako ndipo na kuimbia juu. Napeleka siri kaburini, naziweka chini ya jiwe bichi. Wale mliosema mnajua kesho, leo mpo kimya, macho yamezidi.
Nimekuja kualika nimefanya makusudi, wala sikulazimisha, Mola kanipa nafasi, mwanangu naozesha Usijileta mizozo ukaja mgerana, mashoga wape kisogo kuepuka shari zao.
Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane.
Nimekuja kualika nimefanya makusudi, wala sikulazimisha, Mola kanipa nafasi, mwanangu naozesha.